Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu tukufu pendwa kabisa ya Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na alhathu ala al-akli min amali yadihi wa ta'affufi bihi ani suali wa ta'arrud lil'ita. Tazungumzia kuhusiana na kuhimizwa kula kutokana na kazi ambayo ameifanya mtu na mikono yake mwenyewe. Ubora wa kula chakula ambacho kimetokana na kazi ya mikono yake. Na mlango huu unafunguliwa na aya iliyo ndani ya Suratul Jumaa iliyosema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, pindi ikimalizwa swala basi fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa maana mtafute riziki za halali ambazo zimetokana na mikono yenu. Na hadithi iliyopokuwa na Abdullahi Az-Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la an ya'khudha ahadukum ahbulahu au hablahu thumma ya'ti al-jabala fayati bihuzmatin min al-hatab ala dhahrihi fayabi'aha fayakufa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawuhu au mana'uhu. Rawahu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda mmoja wenu au kuchukua mmoja wenu kamba zake, kisha akaenda katika majabali akaliendea tita la kuni halafu akatema kuni tita akalibeba mgongoni kwake akaenda akaliuza, ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumzuia uso wake na kuwaombaomba watu. Wakawa watu hao ima wamempa au wamemzuia, hawakumpa. Jambo hilo kwake ni bora mno. Kwa hiyo kufanya hata kama ni kazi duni, hapa Mtume anatueleza kwamba mtu mmoja katika nyinyi kufanya kazi ya duni, kazi iliyo duni, kama vile kutema kuni akaziuza, twaona ni kazi moja ambayo kwamba ni duni sana, lakini akafanya hivyo, akauza kuni zile, akatafuta riziki yake, akapata riziki yake ya halali, akajizuia na kuomba. Jambo hilo ni zuri mno kuliko kwenda kuwaombaomba watu, ima wamempa au wamemnyima. Lakini ile kuomba hapa ndiyo Mtume anaeleza ubaya wa kuomba pasi na sababu. Afadhali ufanye kazi duni kama vile kuzibua mifereji ya maji taka ambayo kwamba yanatokana na haja mbalimbali waliojisaidia watu, ukafanya kazi duni kama hizo ukapata riziki ya halali, pia ni bora kuliko kwenda kuomba. Na hadithi nyingine inaungia hapo, sema la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahri khairun min an yas'ala ahadan fayutiha au yamna. Kwenda kutema mmoja wenu kuni akazibeba mgongoni kwake ni bora kuliko kuwaomba watu, ima wamempa au wamemnyima. Lakini hadithi nyingine iliyopokea kutoka kwa Mtume asema kana Daudu alayhi salam la yaakulu illa amala yadihi, alikuwa Nabiullahi Daudi alikuwa hali ila kwa kazi ya mikono yake. Inasemekana kwamba Nabiullahi Daud alikuwa haddad, fundi chuma. Kwa hiyo hivyo ndivyo Tengeneza majembe, tengeneza hivi, tengeneza mapanga, tengeneza shoka. Kwa hiyo ndio hivyo, kuwa mtu kapenta, kuwa mtu fundi chuma, basi ni bora kuliko kuomba. Hadithi nyingine iliyopokewa kutoka kwa Abi Hurairah anasema anna Rasulullahi qala, kwa kwamba mtume wa Mungu anasema kana Zakaria alayhi salam najaran, alikuwa Nabiullahi Zakaria alikuwa ni fundi kapenta, seremala. Anasema Sara ma Allah, ndio seremala yeye, yani amekwenda pamoja na Mungu. Seremala ni jina lililotoka katika Kiarabu Sara ma Allah, amekwenda pamoja na Mungu huyu seremala. Kwa hiyo alikuwa Nabiullahi Zakaria ni najjar. Hadithi iliyopokewa kutoka na Miqdad ibn Ma'di Kariba radhiyallahu anhu anasema Mtume, ma akala ahadun ta'aman qattu khaira min an ya'kula min amali yadi, hakula mmoja wenu chakula kilicho bora kabisa kuliko chakula ambacho kimetokana na kazi ya mikono yake. Ndiye akamaliza akasema, hakika Nabiullahi Daud kana yaakulu min amali yadi, hakika Nabiullahi Daud alikuwa anakula chakula kilichotoka